We guys, kwani Wachina wanajua uchawi? Wachina wameanza kupractice uchawi, you guys. Hii kitu imenishangaza na niko sure itawashangaza pia na nyinyi. So it's been few days tangu Mchina aweze kuuliwa pale Mabibo. He was a businessman mwenye alikuwa na kampani yake na ameemploy wa Tanzania. Sawa, kuna Masai wa Tanzania waliweza kumuua, guys, na wakamuibia 10 million Tanzanian shillings, pesa kidogo sana. Sawa, na jana ndo huyu Masai alikuwa anachomwa ndo jivu ipelekwe China since ilikuwa hard kusafirisha mwili juu ya ile condition alikuwa amewekwa ameuliwa nayo. And guys, leo one day after amechoma ama one day after amezikwa, acha niseme hivyo, kuna hii jambo limetokea ambalo limeshangaza wengi sana guys. Tell me, kwa nini mtu ageuke aanze kulia kama mbuzi guys? It's being suspected that wenye waliweza kumumaliza watashikwa hata before hata serikali wafuate, like watashikwa juu ya reactions zao. Kuna hawa Masai wamejitokeza from Tanzania also. Masai analia kama mbuzi guys, yaani Masai amegeuka, amegeuza kuongea kwake imekuwa kama mbuzi, anaongea akitoa pofu, asi mgonjwa, haijulikani shida ni nini, na wakiongeleshwa hata wasemi lolote. Na hawa Masai ni wawili, na pia wenye waliua wale walinzi wa Masai waliua huyu Mchina, they were two. So guys, could it be Wachina wameanza kujifanyia justice? Juu jana after huyu Mchina kuchomwa, bibi yake aliweza kuita meeting pale kwa kampuni. After kuita meeting, akaongea na hawa watu and she also begged the government to do proper investigation, hao Masai wakamatwe ndo mpendwa wao aweze kupata justice. Unaona, sijui alikuwa anaitwa Baozang ama apate justice. And guys, ni kama hawa Wachina wamefanya kitu, na kama si Wachina ni kilio cha watu kimesababisha hawa Masai waingia kwa hii condition yenye wako. Mtu normal utageuka aje unalia unaongea kama mbuzi? Like sauti ya kuongea inapotea, unakuwa ni kama mtu ambaye yani unakuwa ni kama mbuzi, kilio cha mbuzi direct. Na hawa Masai wanaongea hiyo kitu, mate ikiwatoka, pofu ikiwatoka, yani wanashikiliwa hadi wasianguke in bad condition. Unaona mtu anatetemeka hivi, yani wanazuiliwa wasianguke. Niliwaambia siku hizi ukingoja ati oh serikali ikutetee utangoja sana. Sometimes kama uko na any other way ya kupata justice, you just have to do it. Unakumbuka pia yule mama wa msichana wa pale South Africa mwenye amelala na bwana ya mtu alifanyiwa nini? Aligeuzwa kukuwa mama mzee. Msichana mdogo sana wa miaka 31 aligeuzwa akazeeka akafanana ni kama ako na miaka 80. Kisa na maana kulala na bwana ya mtu, kwenda kudestroy someone's home. Msichana akapewa, yani huyu mwanamke akamwendea in a way that alimuzeesha. Hiyo beauty yenye ina attract other people's husband ikadisappear, ikafade away. Wachina, tuambieni dawa mmetumia, manake hata waganga wetu Afrika hawafanyi kazi haraka haraka hivi. Na imagine hawa Masai hawajashikwa, wanagojewa wao wenyewe waweze kuconfess, yes we did it. Like wananchi wanaongoja tu waweze kuconfess, na inasemekana watakaa hivyo hadi siku watapanua midomo zao kuconfess. Watakaa hivyo kuongea kama mbuzi, kumwaga mate, kutoa pofu. Karibu sasa kitu imebaki ni wakule nyasi, waanze kukula nyasi kama mbuzi and all that. Kisa na maana waliua someone who many people loved. Waliua someone who trusted them to protect her, to protect him. Walimuua mtu na ambaye watu wengi walimtegemea sana pale Mabibo juu alikuwa ameemploy a lot of Tanzanians. We have seen a lot of women from that company crying, asking many questions. Tutaenda wapi? Tutafanya nini? Nimeona mwingine akisema walipofunga Ramadhan, huyu Mchina aliweza kuwapea pesa, aliweza kumpea pesa aende Yani during Eid Fitr hii ya kufungua, alimpea pesa huyu Mchina, alimpea pesa aende asherekee na familia yake, since hakuwa na zile pesa za kusherekea kwa hiyo sikukuu ya kufungua. Na mind you, huyu Mchina hakuwa Muislamu, but he valued everybody. Itakuwaje unataka amani na unamaliza mtu na ambaye anapendwa na watu wengi? Itakuwaje upate amani? So guys, justice imeanza kuonekana and I'm telling you very soon. Siku chache tu kama dakika kidogo zimebaki, au Masai wataconfess. Niliwaambia Umasaini hakunanga damu ya kuua, na ikiwepo Masai mmoja atajitokeza auwe, hata wenzake wanaweza mfanyia a ritual yenye inaweza muexpose. Yeah, chunguza usikie. Iwapo Masai mmoja atajitokeza aanze kutenda mambaya ambayo hayayuko supported na culture yao, wale wazee wanaweza jitokeza waweze hata kumfanyia ritual sawa, yenye itamuexpose na itamwanika na ita make sure ameshikwa bila hata polisi kutengi kumake any further efforts. That is what happening kwa hawa Masai. Bado hakuna mtu amethibitisha ni wao, lakini from the look of things, hata ukienda venye watu wanawakomendia ni wale waliweza kumaliza yule Mchina. Na yule Mchina alikuwa wa watu guys. Wachina wanapenda sana watu. Na Wachina they work with people with respect. If you are working with China, Wachina, you will know they have respect, not like Wahindi. Niliwaambia you cannot compare Wachina na Wahindi. They are two different peoples. Hao ni watu tofauti kabisa. You see? So that's why Mungu ameamua kupigania huyu Mchina very quick, hata before jivu lake lipelekwe China, hata before familia yake, bibi na kijana wake waweze kurudi China. Manake alikuwa anakaa Tanzania na brother yake juu ya kampuni. Watu wako na roho mzuri hadi wameamua hawatafunga hiyo kampuni for the sake of those people who depend on them. Wameamua the company will continue. Company itaendelea, itabaki under brother yake. Imagine. Huyo brother yake hata atakuwa na amani na atakuwa na imani na Wamasai kweli. Hawa Masai walikosea sana, wametia Tanzania aibu kubwa sana, na Watanzania wenyewe wakaamua, wakaamuka tena wakaamua kujaibisha zaidi venye mliamua kufanya challenge ya hawa Wachina wakilia kwa TikTok. Nimekwambia TikTok sahii kumejaa challenge ya watu wakimock au huyo brother yake akilia, sijui jeli ama whatever. Watu wanamumock venye alikuwa analia, venye alikuwa anaongea, wanafanya kama challenge. Kilio cha mtu kitatanaji kukuwa content, you people. Someone is mourning and you are turning that tears into content for your own gains, selfish gains, likes, comments, views. For what? For what? Niwaambia karma inaweza take long but karma itakupata. Na siku 1,000 ni zinaweza kuwa kama siku moja kwa macho ya Mungu, na siku moja inaweza kuwa kama siku 100,000. So unaweza fanya kitu, the karma will catch up with you today, all tomorrow, all the other day, hata ikidelay, just know the karma of God, it's coming for you. Wenye wameweza kuua huyu Mchina, the innocent man who was after helping people, who was after making life ya masikini iwe mzuri, wameanza kujitokeza. Masai analia kama mbuzi akimwaganga mate. Hiyo ilionekana wapi guys? Ilionekana wapi? Kimeanza kuwaramba, kimeanza kuwaramba, siwafiche. Watatii wenye walimuua, watatii na wanaweza teseka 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 hata waage dunia, wafuate mwenye waliua bila hata polisi kuwashika hivi. Guys, I'm telling you, wakonfesi tu hivi, tulimfanyia hivi na hivi na hivi, Baozang tu, Mchina tukamua, tukachukua pesa tukapeleka mahali, warudishe pesa na uone wataaga dunia. Juu Mungu amekasirika hata na wao guys. A lot of people wamekasirika, not only in Tanzania, not only in Africa, everywhere. Hii kisa mahali inafikia watu wanakuwa na hasira tu. Sasa acheni muone venye Mungu hufanya kazi.